Karibu Tuzo Online.
Leo klabu ya Yanga wamefanya press conference kuhusu maandalizi yao kuelekea mchezo ujao wa Rivers United siku ya Jumapili tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Of course wameongea mambo mengi sana ikiwemo kutambulisha slogani yao mpya ya The Return of Champions, lakini pia sakata la wachezaji watatu kukosekana, Fiston Mayele, Jumaa Shaaban na Khalid Aucho. Sasa baada ya kuongea hayo yote, msemaji wa klabu hiyo Haji Manara alijitapa kuwa klabu hiyo ndiyo klabu yenye makombe mengi zaidi kuliko klabu yoyote ile Tanzania na Afrika Mashariki. Hebu tujikumbushe hapa.
Klabu kubwa zaidi yenye washabiki wengi na ndio klabu yenye makombe mengi, narudia, sio tu ya Tanzania, makombe ya jumla, achana Tanzania bara, total trophies tumezizidi vilabu vyote. Yaani ukiplus makombe ya klabu nyingine zote hayafikii idadi ya makombe walionayo Yanga.
Yes, huyo ni Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga. Baada ya kauli hiyo, msemaji wa Simba ambaye huyu anakaimu nafasi hiyo kwa muda tu, kaamua kumtolea uvivu Haji Manara na kujibu kuhusu jambo hilo. Ezekiel Kamwaga yeye akaamua kuambatanisha na kipande cha gazeti kama ushahidi wa hiki anachokizungumza, ambapo aliposti kipande cha gazeti chenye maneno haya: wakati Yanga ikitamba na rekodi hizo, Simba ndiyo timu yenye makombe mengi Tanzania tangu mwaka 65 ikivuna jumla ya makombe 52. Katika makombe hayo, kombe la ligi kuu ndiyo imevuna mara nyingi ikiwa ni mara 20 na ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kubeba mwaka 1965 na mwaka 1966. Baada ya maneno hayo ya gazeti, Ezekiel Kamwaga akasindikiza na maneno yafuatayo: timu gani inaongoza kwa kutwaa makombe mengi Tanzania? Kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti la Mei 28, 2020, timu hiyo ni Simba Sports Club. Wakati huo ilikuwa na jumla ya makombe 22. Sasa ukijumlisha mataji ya ligi kuu mawili na kombe la shirikisho yaliyofuata baada ya stori hii, unapata jumla ya mataji 55. Simba ndiyo the most titled football club in Tanzania, ndiyo timu iliyobeba mataji mengi kuliko nyingine zote, na hiyo ni fakti. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ezekiel Kamwaga. Lakini nawe mfuatiliaji unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya vita hii ya Manara pamoja na Ezekiel Kamwaga kuhusu kauli zao hizi za timu gani ambayo inaongoza kwa makombe mengi zaidi kwa hapa Tanzania. Na wewe unaweza kutuambia kwenye comments hapo chini unadhani ni timu gani ambayo inaongoza, lakini pia na kutuambia kuna haja ya kuwa na kuhifadhi rekodi ambazo huwa zinaendelea kufanyika kwa nchi yetu hapa, kwa sababu rekodi nyingi bado hazijakuwa zimeandikwa, kwa hiyo kuleta shida na tafrani kidogo. Usisahau tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, pamoja na kulike, kucomment na kushare.